Nawasalimu mchana wa leo, hamjambo, habari za leo. Pole sana, nimekaa siku kadhaa sijaweka video. Karibu tena wasikilizaji na watazamaji wa Dr. Wilson Swahili Channel. Moyo wangu namshukuru Mungu tena kwa ajili yenu. Nawakaribisha kwa hii video ya leo. Leo inahusu habari za kuchanganya vitu vitatu vya muhimu ambavyo vinaweza kutusaidia pakubwa sana kuleta mabadiliko ya maisha yetu katika kila siku tunapoishi. Jambo la kwanza ni kitunguu saumu. Utakisiaga, alafu utakifanya maji. Ukishakifanya maji, ukiweke kando. Jambo la pili ni chumvi hii ya mawe. Chumvi hii inajulikana kwa kizungu kama sea salt. Lakini nataka nikuambie kwamba ukikosa hii chumvi, unaweza kutumia chumvi ya kawaida ambayo ni hii ya kawaida, inatupika jikoni, inatumika. Lakini jambo la tatu nataka nikuambie ni kwamba kati ya hizo chumvi zote, chumvi moja liko hapa, inaitwa chumvi ya kiroho. Inakanga namna hii. Hii chumvi si rahisi kupatikana. Watu wengi wanaitafuta lakini si rahisi kuipata. Chumvi kama hii ina uwezo mkubwa sana. Ina uwezo mkubwa sana, na ukiomba nayo Mungu na uhusike nayo kukabiliana maadui zako, hii chumvi itakupatia ushindi. Mungu atakujibu maombi yako na atakupatia ushindi. Unaweza tumia hii chumvi kama hizi zingine hazipatikani. Hii ndio ya kwanza kupata. Hii ndio nasema ya kwanza. Kama ukikosa ndio uende kwa ile ya baharini, ya mawe mawe hii kubwa kubwa. Ukikosa hiyo, basi unaweza kutumia hii ingine ya jikoni. Hii chumvi ni muhimu sana. Wale ambao mnajua bitakola, wale mnajua bitakola, hii inafanya kazi kama bitakola. Kila wakati ama wakati wowote utakapoona mtu anatumia bitakola, ujue huyo mtu anatumia hiyo bitakola kwa masuala ya maombi kupigana maadui zake. Hii ni ina nguvu sana. Kuna polisi moja alikuwa amefura tumbo wa mawe tatu. Fura tumbo, amekaa kwa miezi 8, amepelekwa kila mahali, imekuwa ngumu. Hata hiyo video iko kwa mtandao. Nilichanganya hii chumvi na nikachanganya sabuni ya kiroho na nikamwombea, nikapaka tumbo mbele za watu na nikaomba. Usiku wa manane akaenda katapika, alafu akahara yote. Kesho yake akija kwa semina yangu ya nilikuwa nayo wakati aliletwa kwa semina, tumbo imerudi ndani. Yule mtu aliyekuwa amemroga alikuwa ni mtu mashuhuri, mganga. Alikuja kwa hoteli yangu akaniambia, mbona umekuja kuharibu contract yangu? Lakini mimi nikawa na ujasiri na nikamwambia, nimekuja kutengeneza, si kuharibu. Kama kumaliza maisha ya mtu ndiyo furaha yako, basi nimeharibu kazi yako. Basi kutoka siku hiyo polisi huyo alikuwa mzima mpaka leo, anaendelea vizuri na anashukuru. Ni askari mkubwa sana wa mawe mbili na crown moja. Hao ni maskari kubwa. Alikuwa ametabika, ameenda hospitali kadha wa kadha, lakini kwa miezi 8 alikuwa amesumbuka sana. Alikuwa anatembea kama mama ambaye ana mimba, lakini mimi nilimsaidia. Nikipata hizo picha nitawaletea hapa ili ni attach muweze kuona kile nasema. Bwana Yesu atawabariki, atawapa neema zaidi. Kisha changanya sasa hizi vitu vitatu. Kitu ingine ya mwisho ni hizi karafuu. Karafuu zina nguvu sana pia kwa masuala ya kiroho. Ukipata hizi basi zifanye kuwa unga, ila unatakana kupata ile ya unga, lakini kama unapata hizi ni mzuri sana. Wewe mwenyewe uifanye kuwa unga ndio isichanganywe na vitu vingine. Sasa hii kile utafanya, changanya pamoja. Alafu ukisha changanya pamoja kwa maji yale ya kuoga, utakuwa unaoga usiku wa manane. Usiku wa manane ndio umetengewa hivyo. Kwa wiki moja wengine mtapata mabadiliko, kwa siku tatu wengine mpata mabadiliko. Kwa kuendelea utapata mabadiliko. Mambo yaliyokuwa magumu yatakuwa mepesi, yaliyoshindikana yatakuwa rahisi. Ogesha mtu ambaye amegonjeka magonjwa ya kiroho hayaeleweki. Tafuta maji kama yale uogeshe. Nimeona kwa mitandao watu wamejaza, wahubiri wanaongea nini, watu wengi wanaongea kuhusu hao watu wanatumia maji kwa masuala ya kiroho. Lakini wacha nikwambie, iwapo kama kuna mtu anatumia maji ya mochari yaliyoosha maiti ndiye anaona kwamba inafaa kusaidia watu, basi hiyo ni huyo. Haimaanishi ya kwamba mtu yeyote ambaye anatumia maji ni mbaya. Kuna watu wanatumia Biblia kuibia watu, na kuna watu wanatumia Biblia kufundisha neno la Mungu, na kuna watu wanatumia maji hayo kwa ubaya, kuna wengine wanatumia kwa uzuri. Sasa uelewe ya kwamba maji inapotumika si kwamba tu kila mtu akifundisha Oh, hawa ndio walisemekana wenye wanatumia maji ya mochari. Sasa nimekuambia chukua hii chumvi, jaza kwa maji yako tu yale yanataka kuoga. Changanya tu alafu uombe Mungu kwa masaa nimekuambia usiku wa manane, unaamka unaomba Mungu kwa siku 7, utaona mabadiliko makubwa sana. Kuanzia hapo wengine hata kwa siku 3 utaona mabadiliko makubwa. Naitwa Dr. Wilson Tayo. Niko sehemu za Mombasa, Kenya, na wakaribisha. Asante kwa kutazama video zangu, asante kwa kushare na wengine. Endeleeni kutazama. Mungu awafanikishe na Mungu awape uwezo wa kuendelea kunitazama. Asante. Bwana Yesu awabariki.